रहते थे दोनों, फिर भी दिल में कहते थे दोनों, कोई सपना।
हम भी तो पाए।
एक दिन टूटे गम के वो घेरे, झिलमिल झिलमिल आए सवेरे, मौसम बदला।
Jagi fizae. Okay, basi ni sauti the king of Lavidavi, the king of swagger, the best of all time, Vasco Magnifico kutoka MVC Magic Voice Crew, kiukaribisha tena katika ulimwengu wa burudani, burudani isiyokuwa na kifani kutoka MVC Magic Voice Crew.
प्यार की
Basi unapokwenda kununua CD Kariakoo au sehemu yoyote unapokwenda labda kukodishiwa library, Koto studio nini kwa watu wa ADC, waambie kwamba nataka ile ambao ametafsiri Vasco, the King of Lavidavi, niweze kupata ladha iliyokuwa kamili. Kwa sababu usiposema huenda ukapewa nyingine aliyotafsiri mwingine, alafu kaanza kulalamika nimechanganyiwa mafaili, sio sauti ya ajabu ajabu, sio nani. No, kuwa makini kwa sababu mteja ni mfalme, mteja ni malkia. Ukisema nataka ya Vasco, ukisisitiza ya Vasco utapata ya Vasco. Lakini ukikaa kimya utapewa nyingine. So Fesla Apkelie and decision is yours, maamuzi ni ya kwako. Na baada ya kusema hayo, ni wakaribishi katika sehemu ya 19 ya Naika na Vasco Magnifico.
हम भी तो पाए।
Haya haya haya,
ओम सिद्ध बुद्धि सहिताय श्रीमन महागणाधिपतये नमः।
basi leo ni asubuhi, ibada zinaendelea katika jumba la mzee mkubwa anamuita Vanshi Rai Singhania.
कोटि वक्रतुंड।
Familia nzima imekusanyika hapa, familia ya kwake mwenyewe, mama yake, mdogo wake wa kike, bila kusahau familia ya babake mdogo na bibi pia.
सबके पूरे होने का आशीर्वाद दीजिए।
Anasema, Mungu naomba nijalie niweze kutimiza mission yangu, niweze kupata ukweli na kumtia jela huyu bwana.
तक मैं उसे जेल ना पहुंचा दूं।
Lakini time hiyo jamaa amekaa na tafakari baadhi ya mambo, anaunganisha matukio. Anakumbuka ule usiku wa jana, jinsi binti alivyokuwa akimchungulia hapo amekimbia.
ये कहानी बयां कर रही है कि
Lakini pia kumbuka umwambie kwamba hiki kidole kinaonyesha hadithi nyingine kabisa kwamba wewe una mchumba.
कौन से खाएंगे।
Huyo mchumba wako ni nani?
ये रिंग मुझे सेजल ने गिफ्ट की।
Lakini akamwambia hii pete amenipa Sejal na hii si pete ya uchumba. Anahisi kabisa kuna uongo. Na pale ambapo iliangusha ile pete alikuwa anawahi kuiokota kweli. Kipindi anaicheki ili aweze kuifungua, binti akamzuia. Anaunganisha matukio. Hii ndio sehemu yake ya kutafakari mambo kwenye aka kamsitu aka. Anafanya meditation, yani tahajudi.
इस घर में कुछ तो है जो सही नहीं।
Anasema katika nyumba hii kuna kitu hakipo sawa, na kitu chenyewe ni Ridima.
माँ, इतना तो जानता हूं कि कुछ छुपा रही थी तुम।
Nataka nijue nini ambacho naficha, kipi ambacho naficha, lakini ni kipi hicho?
क्या ये जानना अभी बाकी है।
Tutakijua hivi punde ambacho naficha.
Vakratunda महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा
Lakini wakati huo binti anaimba ule wimbo ibada wa kusifu wanaoita Bhajan.
सर्वकार्येषु सर्वदा।
ये किसकी आवाज है?
Yeye kisikia wazi sauti ya nani?
कितना मधुर श्लोक बोल
Sasa yani unaimba vizuri kweli, unafanya ibada vizuri kweli, kaongoze ibada pale.
भी कदम आगे बढ़ रहे हैं, ऐसे लग रहा है
Anasema huyu binti naona anakuwa kimbele front kweli, anataka kuitawala hii familia.
करने वाली है।
Anasema usijali,
इसके पैर में ये चेन खुद वंश भाई डालेंगे।
yeye nakwambia kaka Vanshi mwenyewe atamdhibiti, kwa sababu waga hapendi watu ambao wanajifanya wajuaji sana.
वो स्मार्ट लोग पसंद।
अब तक वापस कॉल क्यों नहीं किया है?
Anasema sijui nini kinaendelea huko, mbona hajanipigia?
होगा मामा।
Nini kinaendelea? Lakini wakati anajiuliza uliza, sawa, kuna mtu anakuja ananyata katika chumba ambacho yupo Kabir, Agent Kabir. Mwamba Machala akamcheza kabisa kwamba kuna mtu anamnyatia kuelekea pale alipo. Anasogea karibu zaidi. Sasa hata kumpa kubwa. Kumbe wewe. Na glass yenyewe kama imeanguka chini.
Help
Puzi gani huu?
आने का sir, Sir आराम से sir.
Kwa nini nyata?
Sir आपको पता है मेरे आसपास स्ट्रेस होता,
Anasema samahani bwana.
Attack पड़ जाता sir.
Nilijua kabisa anko ningemkuta hapa angeweza kunikaribia na maana nikana nyata.
आपको इम्प्रेस करने के चक्कर में
Nitaka nikuonyeshe kwamba siku hizi na mimi nimeiva naweza kunyata.
से ज्यादा तो सर मैं शेक कर रहा हूँ sir.
Lakini shida ni kwamba anatetemeka tu. Haya, takuonyesha kwamba ameiva kwenye masuala ya kunyata nyata na mapelelezi.
आपको
Nadhani ni kijana wao kazi. Sasa mbona sipati signal?
जैसे मुझे पता चले।
Hakuna connection ya mawasiliano. Eh? Mbona kuna signal?
Bappa, बाहर से वो ट्रांसमीटर वंश के
Kasema Mungu naomba ujalie Vanshi asione ile transmitter.
राज है Ridhima.
Anasema siri gani Ridhima wewe unaificha?
God, Ridhima ठीक हो?
Huko asema Mungu mjalie Ridhima awe salama. Kila mmoja anamuomba Mungu dua yake. Huyu ukweli wake usibainike, huyu anataka ajue ukweli, huyu anataka Ridhima awe salama. Mungu anamsikiliza nani? Twende sawa. Bwana. Sasa ibada inaendelea kama kawaida. Binti kapewa kibali cha kuongoza ibada. Familia ya babake mdogo Vanshi, hasa mkewe na babake mdogo na dadake wanamuita Ishani, walikuwa hawajapenda hii kitu. Wanahisi kama nataka kuitawala hii familia. Aryan anamchora tu. Kila mmoja basi anakuja kuizungusha hisani ya ibada, wanaita Puja Katal, ukipenda ite Arti Katal. Sasa mambo anamuita Angre.
Check करो कोई खास चीज नहीं।
Anakumbuka ile ambayo kwamba anaenda kacheki pale katika garden, katika bustani. Kuna kitu ambacho binti alikuwa anakitafuta, nataka tujue kwamba ni kitu gani hicho. Na huyu Angre ni bodyguard, ni mtu wa karibu mno, ni right hand man wa Vanshi Rai Singhania, mtu mwaminifu kuliko uaminifu wenyewe. Ewara. Sasa mara punde akawa ameokota ile kama lipstiki fulani hivi au wanja hivi. Walewa? Wanja ni penseli ile kama ya wanja. Sasa akaokota na kamkebe kingine ka makeup, lakini kumbuka hii ni transmitter. Anapiga jicho na angalia, aelewelewi. Wakati huo mzee mkubwa Vanshi Rai Singhania anakuja ili kujumuika katika ibada, japo yeye waga amini katika ibada. Anawakata jicho barabara. Sasa ikawa zamu ya binti kumalizia malizia mambo. Kipindi ibada ikiwa inaendelea. Kumbuka Mr. Angre
का सामान यहाँ गार्डन में।
hasema hivi vitu ni vitu vya makeup, vinafuata nini katika bustani huko? Anajiuliza.
बेटा, सबको आरती दे दो।
Tasema sasa mpe baraka kila mmoja. Mfanyie ibada hivyo kila mmoja apate baraka. Yaani wanafamilia wote. Kawafanyia wote. Mara punde baada ya kumaliza anataka kwenda kwa Vanshi Rai Singhania. Akamsogelea. Hebu angalia tu.
हाँ, भाई अब इसे नहीं।
Yaani huyu. Yaani wewe mjui vizuri brother, atamwasha kofi huyu.
भगवान पे विश्वास नहीं करता,
Sasa mimi siamini katika Mungu.
मुझे अपनी काबिलियत पे पूरा भरोसा है।
Mimi naamini katika uwezo wangu.
I'm my own God.
I'm my own God. Mimi ni Mungu wangu mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe ndo Mungu wa maisha yangu.
उस पे विश्वास नहीं करते जिसने आपको बनाया है,
Anasema umwamini Mungu ambaye amekuumba.
जिसने सृष्टि को बनाया है।
Mungu ambaye kaumba kila kitu muamini.
मैंने तो जब से आंखें खोली हैं भगवान
Sasa mimi sijaona kitu chochote, sijamshuhudia Mungu akiwa anaumba chochote. Sasa siwezi nikaamini. Nitaamini vipi kwa Mungu aliumba ili hali sijamshuhudia? Maana hata utajiri na kila kitu ambacho nimepata nimepata kwa nguvu zangu mwenyewe.
बनाया मैंने है अपने आप को,
Kila kitu nimetengeneza mwenyewe kwa jasho langu mwenyewe.
मुझे नहीं
सोच सोच का फर्क है मिस्टर रायसिंघानी,
Labda ni tofauti ya mawazo tu Mr. Singhania, lakini Mungu amekupatia kila kitu.
सब कुछ उन्हीं का दिया हो।
मैं सब कुछ दिया।
Anasema kama kipi? Kama kipi hicho ambacho ametoa? Sijakiona.
आपके पास आशीर्वाद है,
Anasema Mungu amekupatia bibi, amekupatia mama, amekupatia ndugu ambao anakujali, amekupatia familia.
आपकी दादी का। मुझे भगवान मेरा पूरा परिवार नहीं दे पाए,
Anasema mimi Mungu hakunipatia familia kama wewe, mimi ni yatima.
मेरा परिवार भी वही है।
Familia yangu mimi haipo.
Interesting,
Na interesting.
very interesting.
Very interesting.
तो तुम्हें लगता है
Kwa hiyo wanasema Mungu ukimwomba anakupa vitu. Wewe amekupa vitu gani Mungu?
ये जला के
Ndo alichokupa hicho.
भजन कीर्तन करके तुम सब कुछ पालोगे।
Baada ya kuimbaimba nyimbo za ibada amekupa nini?
Mister राय सिंघानिया,
Anasema labda hujajua Mr. Rai Singhania, Mungu mikanipa amani.
सिर्फ उन्हें thank you कहती हूँ,
Wewe ni mtu ambaye ushukurugi.
इतना कुछ दिया
Huwezi kumnyenyekea mtu, huwezi kumshukuru mtu, huwezi kumwamini mtu, unaishi maisha mashaka kweli.
और उसके साथ आपके पास सब कुछ है।
Lakini mimi Mungu
मैं सुकून,
amenipa sukun, kanipa amani, amani ambayo wewe huna.
क्योंकि आपने किसी के सामने सर झुका के thank you कहना नहीं सीखा
Shida yako kubwa ni kwamba ni mtu ambaye hupendi kushukuru,
और ना ही किसी के आगे सर झुका सकते हैं।
na ni mtu ambaye unamshuku kila mtu, ila mimi nakwambia mimi Mungu amenipa amani.
मैं आपकी तरफ से भगवान को thank you कह देती हूँ।
Kwa ndio maana mimi daima namshukuru Mungu
हो सकता है कुछ सुकून।
kwa sababu kanipa amani ya moyo. Hata kama kunipa pesa na utajiri, lakini naishi maisha ya amani ambayo wewe una pesa ila amani hauna. Wala marevo mchana kweli, pesa si kila kitu. Pesa nanunua makorokocho mengi, lakini hawezi kununua amani. Money can buy peace. Kisha akamfanyia ibada hivyo hivyo kibishibishi. Utake usitake, ndo hiyo utapata baraka za Mungu. Kisha huyo ana sepa zake, tuje kahevo karichawa. Ari bibi anapenda ese watu watikise vichwa, tucheze ridima. Basi na hiyo inakamilisha episode ya 19 unaita Pyar Ki Naika na the King of Lovey Dovey. Unajua ukitazama Naika ambayo hajatafsiri Vasco unakosa uondo, unakosa ladha fulani hivi. Amina nakwambia kama uamini wajaribu. Alafu utarudi utakuja kunisimulia. Unakosa ladha. Sasa sawa, eh? Twende katika sehemu ya 20 ya Pyar Ki Naika na the King of Romance, the King of Lovey Dovey, the best of all time.
खुद को कर दूं फना, आ तुझ में खत्म कर दूं ये सांसें।